Oh, fresh niambie.
Kama dawa mwanangu, niambie.
Poa.
Naona unagonga mambo yetu kidogo.
Ah, kama kawa mwanangu.
Si ndio eh?
Eh.
Mwanangu nimepita pita hapa mwanangu, nikasema ngoja nimcheki nani mjuba hapa tuseti, kuna mchongo.
Eh.
Kuna msista mmoja kanicheki sana, si najua mimi ndo alwatani dalali nini, maujanja supplier.
Yeah.
Sasa cha msingi mwanangu, nimekuja ili tupate kibunda wote hichi hapa, kwa sababu hii mchongo siwezi kucheza peke yangu. Nikasema guji wangu nini tusababishe.
Okay.
Hem, nipe sama ujanja, tunafanyaje tumalize hiki.
Wewe tulia mwanangu. Sasa na mtonyo wa kutosha.
Iko freshi.
Mimi na kiwanja.
Eh.
Unaona hichi kiwanja?
Eh.
Tushauzia maboya kibao sana hapa.
Au sio?
Hichi ni kiwanja cha mpira mwanangu.
Ah, mwanangu nakuelewa.
Unaona?
Mm.
Maboya shajichanganya kibao sana. Hichi ni kiwanja cha mpira afu cha halmashauri hichi hapa.
Eh.
Hao tushakikatakata mavipande mavipande kama unavyoona hapa.
Eh.
Wakija tunawapigia ile kiwanja hapa, najua bado kapota bonge kiwanja, tukipiga mtonyo wetu fresh mwanangu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo cha msingi akija hapa tunamkabidhi hichi kiwanja hapa.
Mm.
Unaona kiwanja kutoka kule tunamuuzia hichi cha katikati hapa pembeni pembeni huko na barabara huko. Si kama ana mtonyo, anakuja kwa kama ana mtonyo.
Eh, iko freshi. Eh, iko bomba mwana.
Ataona ni sehemu, ataona ni sehemu moja.
Eh, anataka afungue li ajenge, afungue li hoteli lake nini, si unajua?
Unaona sasa akija sehemu kama ya wazi, barabara kila kona, mzee atakubali. Au mpige mtonyo wa kutosha mwanangu.
Ndio. Kwa hiyo cha msingi tuandae tuati fresh. Si unajua jinsi ya eh.
Wewe usijali. Hayo michongo mimi mwanangu si kazi yangu.
Ah, nisikia ulivyomliza ule boya kipindi kile, safi sana mwanangu.
Ndio michongo yangu wewe mwanangu.
Ndio maana nikakucheki mkali.
Umeona eh? Basi poa mwanangu.
Si ndio?
Mwanangu cha msingi, wewe mpange fresh, nini mtonyo wa kutosha, tunamtengeneza.
Eh. Eh. Au sio? Sasa kikubwa nilichokuwa nafikiria kumpanga kweli hapa fresh. Hiyo najua utaicheza fresh. Sasa nilikuwa nataka uwe na muonekano fulani kama afisa mtendaji, kwa sababu target yangu nilikuwa nataka mimi nitamwambia huyu ni mtendaji, kwa hiyo mambo ya saini nini ili tumalize ofisini kimtindo fresh.
Okay.
Eh, hicho tu yani.
Hilo usiwaze mwanangu. Sisi ndo kazi zetu.
Eh, mwana.
Wote usiwaze, ndo kazi zetu.
Eh. Na waua kwa suti na waua kwa jinsi, au sio? Fresh mwanangu.
I say fresh mwanangu.
Haina noma basi. Moro, si ndio?
Poa mwanangu. Haina noma.
Eh?
Poa.
Usimtonye mtu lakini tunaelewa mipango yetu.
Usiwaze mwanangu.
Fresh.
Acha. Haya kaka. Kwa tunapoenda pako salama.
Eh?
Mbona kama una haraka hivi?
Ah, tushafika.
Oh.
Ah, mtendaji.
Vipi?
Safi, habari yako? Vipi mbona umefunga?
Yaani ndio nilikuwa naondoka hivi. Yaani mngechelewa dakika 5 mlikuwa mnikuti.
Sasa hizi kwema kabisa.
Salama kwema? Mzima?
Sina kweli, naomba tusamee bure. Unajua dada hapa kidogo mtoto mdogo anasumbua, muandalie uji amnyonyeshe na nini. Mambo ya kujipodoa. Si unajua tena wadada zetu.
Ni kweli.
Eh, naomba tusamee bure ndugu yangu. Sasa
Mimi tayari kila kitu nishamaliza, sehemu tayari, kila kitu tayari nishasainia kila kitu.
ushapanga eh?
Labda tu ukamuonyeshe sehemu ya uwanja.
Eh, tukamu eh.
Hem, tuende jamani, maana mtoto wangu mwenyewe analia hapa.
Ah, okay, hamna shida dada.
Nahisi amechoka.
Mjomba huyu naye mpe hoteli yake.
Tampa tu sijali.
Okay.
Habari dada. Salama. Dada samani. Kuna mtendaji wa kiume na msijui mpaka sasa hivi simuoni.
Ah, dadangu. Hamna mtendaji kiume kwenye hiyo ofisi, ndio mimi niko hapa.
Dada uko serious?
Yes.
Maana sielewi, amenipa makaratasi ya shule, atakuwa nipe makaratasi ya hati ya kiwanja kule.
Ah, dadangu utakuwa umeibiwa.
Mimi ndo niko hapa na miaka 3 dadangu, serious.
Dada, nimetoa pesa zangu kule, nimenunua kiwanja.
Oh, pole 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 sana. Mimi ndo niko hapa hii ofisi na miaka 3, hata ulize watu wananifahamu, wamenichagua hapa.
Naomba uwe serious dada. Uwe una huruma.
Seriously.
Nimetoa pesa zangu nimenunua kiwanja na wamenipa hati ya kiwanja.
Oh, pole, umepigwa cha juu.
Mimi hata sielewi. Kweli watu ni wengi, watu ni matapeli hivi.
Ala.
Dada, mbona unisikilizi? Naongea na wewe.
Nasema hivi. Samani dada, eh? Samani, na haraka nimeitwa na tatizo.
Huna hata huruma.